Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, wapenzi watazamaji wa Marechal TV, tunawasalimia popote mlipo, ikiwa ni mazingira ya location ambako tumewakuta waigizaji. Kwa hiyo tunataka tujaribu kuzungumza nao kuhusiana na kazi ambayo ipo inapikwa. Kwa hiyo nahisi mengi tutayafahamu zaidi na zaidi. Kitu cha kwanza cha kufanya, fanya subscribe. Hakikisha una like kila video unayoiona hapo. Lakini pia comment yako ni ya muhimu. Tutashukuru sana endapo tutaona comment yako. Ndugu, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Mr. Uran.
Nani?
Mr. Uran.
Mbona kama hauna vibe? Location ni kama imekufanya una baridi baridi.
Ah, wapi, niko poa tu.
Ndio.
Yes.
Yes, unaitwa nani kaka?
Naitwa Paulo.
Nani?
Paulo.
Paulo. Nakwaje?
Safi.
Mlembo, naona kama sura yako haifanani na namna ambavyo ulivyo. Nini shida?
Hamna shida.
Hamna shida. Sawa kabisa. Okay, nimewakuta mpo hapa. Mlikuwa mkifanya nini hapa ili watu waweze kuelewa kitu gani ambacho mlikuwa mnakifanya?
Sisi tuna shoot movie yetu ambayo inaitwa Maumivu.
Ndio. Maumivu.
Ndio.
Yes. Story nani kaandika?
Mr. Uran.
Ambaye ni wewe.
Ndio.
Kuandika movie changamoto inakuwa iko wapi? Hasa unapozingatia ukiwa unajaribu kupanga cast.
Changamoto inakuwa pale, yani unafikiria uandike kitu bora ambacho kila mtu akiona apende.
Ndio.
Ndio. Afu unakuja angalia wasanii, huyu hapa atakaa kwenye nafasi hapa, huyu hapa hapana, huyu vipi? Kwa inakubidi utumie akili sana.
Yes.
Ndio.
Sawa kabisa. Hapa nina maswali baadhi ambayo nitawauliza jumla, lakini pia kuna maswali ambayo yatakuwa ni ya kumlenga mtu mmoja mmoja. Ulianza lini safari hii ya kuigiza? Tuanze na wewe.
Mwaka 2014.
Ulikuwa sehemu gani?
Nilikuwepo kambini.
Ulikuwa kambini.
Yeah.
Ulikuwa kwenye kikundi ama ulikuwa unajipasha mwenyewe?
Nilikuwa najipasha mwenyewe.
Hakuna mtu ambaye labda amehusika kukufanya umekuwa ngangari kwenye masuala ya uigizaji?
Yupo.
Ni nani? Unaweza kumtaja ili akiona hii aone kabisa kama umemrespect.
Huyu jamaa sio wa kambini.
Yes.
Lakini yupo anaishi Moshi, anaitwa Rukwa.
Moshi kule Kilimanjaro.
Yes. Ndio aliyonipushi sana kwa sababu nilifanya kwenda, nilimkuta na lebo, ana lebo yake ya uigizaji pale kundi lake fulani.
Ndio.
Na pia tena alikuwepo jirani na sehemu ambapo alikuwepo nakaa, ikabidi nikaongee naye.
Ndio. Yes.
Nilivyoongea naye akaja kuona kumbe hamna shida. Ikabidi niingie kama underground wake vile vile.
Ndio.
Tu akawa ananifundisha kufanya kazi kwa mazoezini nyumbani kwake, mazoezini kwenye jumba la mazoezi.
Yes.
Na Mungu alisaidia kwa sababu nilitokea kuipenda sana kazi.
Na mpaka sasa hivi umebahatika kuigiza. Hii ni filamu ya ngapi?
Kwa mimi sinaga mpenzi sana wa kuwahi kushoot movie kwa sababu unajua naweza nikafanya kazi ya kitu lakini kile kitu ukakuta sijakifanyia haki kivile.
Yes.
Lakini nikiangalia kwa haraka haraka hii ni movie ya 5 mimi kufanya.
Yes. Ambayo sasa hivi imekutambulisha kwa kambini ambayo unaona kabisa hii imehusika kwa kunitambulisha mpaka nafahamika.
Siwezi nikajua kwa sababu hata hii bado haijapanda mtandaoni.
Yaani tunazungumzia ile ambayo tayari shatoka au bado hazijatoka zote?
Zote kuna 4 zimeshatoka.
Ndio.
Ni 3 zimeshatoka.
Tatu, yes.
2 ndo bado haijapanda mtandaoni.
Namaanisha sasa movie gani ambayo unaona kabisa ulitisha mpaka ukasema hapa nimeua, kama ni kuondoka Mungu mwenyewe ahusike.
Vita ya Ufalme.
Nani?
Vita ya Ufalme.
Ulifanya maajabu mle ndani.
Nilifanya kwa sababu niliangalia kwenye comment, kwa sababu kwenye movie niliigiza kama vile bodyguard.
Ndio. Okay.
Lakini kwenye comment upande wa bodyguard kabisa wengi walinigusia.
Yes. Wote walikupongeza.
Walinigusia kwa sababu kwenye sanaa tunasema comment ni tofali zinazojenga msanii.
Yes. Exactly.
Yaani walivyonigusia pale nikaja kuona kwamba kumbe nimefanya vizuri na naendelea kufanya vibaya, kwa sababu vile vibaya vyangu nimekwenda kuvipunguza na vizuri nimeenda kuboresha tena zaidi.
Sawa kabisa. Asante sana kwa maelezo yako, nimependa sana. Twende kwa dada hapa. Mara ya kwanza unakutana na director, ingawa akutaja mimi namfahamu kama director. Changamoto ilikuwa iko wapi?
Kulikuwa hakuna changamoto.
Ndio. Mlikutana wapi?
Hapa hapa kambini.
Kambini. Ulikuwa uliwahi kuigiza, labda alivutiwa kwa sababu aliwahi kukuona unaigiza ama ilikuwaje?
Hamna, sijawahi igiza.
Ndio.
Hii ndio filamu ya kwanza nimeigiza.
Na haikupi changamoto labda? Yo watoto wewe pita huko.
Hapana. Hapana, haijatokea changamoto.
Ndio. Twende kwa tukuache kwanza, twende kwa director hapa, huyu labda ndo anaweza akatupa majibu ambayo tunaamini kama yanaweza nikawa ni sahihi. Waigizaji wako mkiwa location kama mazingira hapa, unakutana na changamoto gani hasa kwa kuwapa cast?
Okay, changamoto zinakuwa nyingi sana maana unajua ni kitu ambacho mimi nimekiandaa mimi. Kwa ili akivaa vizuri inachukua kidogo muda kidogo. Kwa inakuwa ni changamoto mojawapo.
Ndio.
Kuna wengine wanakuja bila nguo.
Ni kweli.
Sasa inakaaje? Wewe unajua leo tupo afu hana nguo, unaona?
Yaani mtu anakuja location haja. Hiyo si changamoto.
Sasa kwa ina nani? Kuna mwingine sketi mimi sipo sawa.
Yes.
Sasa inakaaje hii? Unaona? Kwa changamoto zinakuwa nyingi sana. Kuna wale wengine wakorofishana hivyo, kwa tunajaribu kuweka amani na inakuwa fresh.
Au labda kwenye movie hii haijatokea mtu labda ukamzabua kibao au ukamfukuza ondoka kutokana na namna ambavyo anakuharibia, unaona kabisa huyu anaelekea kuharibu.
Ndio. Unajua siku zote kiongozi inatakiwa uwe mstaarabu, uwe mwenye busara, uwe na upendo.
Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo kuna mtu naweza kumwambia ondoka. Unaona bana, nikiona anataka kuondoka namzuia arudi, afu ndo namshauria mtu waga yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi, ndio. Yes.
Ni changamoto gani kubwa ambayo umeiona kwenye hii movie ya umesema ni movie gani?
Maumivu.
Yes, ambayo umeiona kwenye hii movie ya Maumivu.
Changamoto kubwa ambayo nilipata kwa wasanii, maana mimi ni mtu kwenye movie iliandaliwa yani kwa sija na wasanii, kwa nikawa nimeenda kutafuta wasanii, nikatumia mbinu kwa sasa kuna baadhi ya wasanii wamenikwaza sana kwa sababu kuna sini hawakuweza kucheza, lakini sio mbaya kwa sababu Mungu yupo, ameweza kutuongoza, tumetengeneza kitu bora, ndio.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini kuna sini nyingi tu hazikuchezeka, kwa iliniumiza sana, ndio.
Sawa, kama director, kazi yako ya kudirect umeanza nayo lini? Ilikuwa ni lini? Kudirect movie.
Kudirect movie hapa ndio movie yangu ya kwanza mimi kudirect, ndio.
Ndio. Ulijuaje kama una uwezo wa kudirect? Maana kuna unaweza kuandika na unaweza ukaandika, unaweza kujifunza, unaweza kwenda shule, sawa, ndio kama unanielewa. Unaweza kwenda shuleni ukajifunza ukafaulu, lakini ukawa huwezi kuwa na mbinu ya kuweza kufundisha.
Ndio. Ndio.
Wewe ulijuaje kama una uwezo wa kuweza kuelekeza watu kudirect movie?
Unajua kila kitu penda kwanza, inaomba moyo, jitoe.
Ndio.
Na mimi ni mtu ambaye nilishiriki location nyingi sana, na pia nilikuwa na madirector wangu ambao nilikuwa naona na vidirect kwa.
Ndio.
Baada ya mimi kujitafuta ikabidi nisimame niangalie nipite kwenye njia zile ambazo wenyewe walikuwa wanapita. Ndio.
Asante sana. Guys, hawa ni waigizaji ambao wametuletea kitu kikali sana, kitu kikali kinachoenda kwa jina la Maumivu. Hiyo movie tayari trailer ipo, yupo pale YouTube Marechal, iko pale, unaweza ukaenda kuangalia na ukajionea maajabu ambayo yako mle ndani. Movie hii inalenga nini?
Movie hapo inalenga sana mtu kuwa na uvumilivu, yani inalenga vitu vingi sana, mtu kuwa mvumilivu.
Yes.
Inahusiana na mahusiano, yani ina vitu vingi sana ambavyo vitaweza kukujenga wewe kama shabiki, wewe kama
Yes.
mwanajamii ambaye unahitaji kujifunza mengi kuhusiana na maisha. Kwa hiyo tunakaribisha kwenye channel ya Marechal TV uweze kuenjoy na kufurahia movie yetu.
Yes. No. Safi kabisa.
Ndio.
Dada huyu kwanza, wapo wangapi? Niliona kwenye ile movie kama wadada watatu, sio kama wanne hivi. Yupi anayekusumbua zaidi hasa kwenye lugha?
Sasa kwenye lugha da.
Maana kuna wengine nilikuwa nasikia kama wanajitafuna tafuna hivi.
Hamna, unajua hamna ambaye anasema wote hapo vizuri, sema ndio hivyo, kuna zile nafasi za mtu kukosea ndio, lakini hawanizingui kivile.
Wote wako vizuri kabisa. Ndio. Yeah. Okay.
Ndio.
Wakati unawaambia waje kwenye swala hili la kuigiza hasa hawa wapya,
Ndio.
Haikuwa mbaya sana labda kwenye mazoezi kuwaelekeza 1 2 3 bwana tufanye 1 2 wakawa kama hawaelewi.
Okay, hiyo pia ipo, lakini maana tulifanya zoezi ya kama siku 4 ama wiki moja tu, nadhani siku 4. Kwa hiyo tulielekezana tu mengi, lakini hakunisumbua kivile.
Hawakusumbua.
Ndio.
Blaza, ulicheza uhusika gani kwenye movie hii ya Maumivu? Maana niliona mle ndani umetisha, nataka watu waweze kuelewa.
Mimi kwenye movie ya Maumivu sio tu kama kijana wa kawaida, lakini kulikuwepo na binti ambaye alikuwepo ananipenda kimapenzi, lakini mimi sikuwepo namtaka kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nimeshaumizwa.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Yani sikupenda tena kuingia kwenye mahusiano.
Yeah.
Yani ndo tulikaa hivyo, lakini mwisho wa siku kwa sababu nilikuwepo naishi na ndugu zangu, ilibidi waingilie kati wanishaurie, nikaja kuona mtu akatai ushauri.
Ndio.
Na ikabidi nije kusoma msomo uliosema kwamba Waswahili vumilivu la mbivu. Na kama ameshavumilia yule mwanamke inabidi sale mbivu, kwa sababu amevumilia mimi kumtusi, sijui kumfukuza nyumbani, kumpiga, lakini vyote amevumilia tu na akaonesha upendo wake kwangu.
Ndio.
Ikabidi nimpe mbivu sasa aliyovumilia.
Sawa kabisa.
Nikaenda kumpa mbivu yenyewe.
Mbivu unamaanisha nataka watu waelewe ni.
Yaani mbivu ni kukubali ombi lake kwamba na mimi nimempenda pia.
Okay, safi kabisa. Naam, una lipi la kuambia vijana ambao wapo mtaani? Wapo tu wanazurura ni kama hawaoni wanachokifanya kwenye maisha yao.
Mimi cha kuambia ni kwamba tu kikubwa ni support.
Yes.
Support sio tu kwamba dunipe hela, hadi nipe nini, link yako moja tu au comment yako ni kitu bora kwangu.
Ndio. Yes.
Na kingine ambacho naweza kuambia kwamba Waswahili tuambia kwamba mzalao kazi hufa maskini.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu najua taifa zetu hizi mara nyingi kama makabila kabila hizi haya support sana sanaa.
Ndio ya. Kweli.
Lakini ningekuomba kwamba kijana mwenzangu ambao unanitazama, ambao unanisikia, ujue kwamba kwenye sanaa nayo ni biashara kama biashara vingine.
Naam, naam, naam.
Anauza mandazi, anauza nguo, na pia sanaa ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Na kujitafuta kijana inabidi ajitafute popote, kwa sababu si ndio unatembea kwenda kumwaga vya watu.
Yeah. Yes.
Lakini ukijiandaa bado mapema utakuwepo kijana mzuri sana kuliko kuzua zulula asubuhi jioni una mwelekeo.
Naam, naam, naam. Ni kweli.
No, ningewaita tu ndo waje tuungane kwa pamoja, tufanye kazi na kazi ziendelee.
Ndio. Safi.
Lakini kikubwa ambacho nitapenda kuambia wengi, ukifanya kazi usipende sana malipo.
Yes.
Penda sana kazi yako kwanza, ndio mengine ujue.
Jali kwanza kazi. Yes, kazi.
Ni hayo tu.
Asante sana. Twende kwa dada hapa ili kuweza kuelekea kumaliza kipindi. Changamoto gani uliyoiona kati ya hao vijana wa
Haijawahi kutokea.
na ikitokea itakuwaje? Kama director akikuomba muwe wote kwenye mahusiano, utakataa?
Nitakataa.
Kwa nini ukatae? Kwa nini ukatae? Huyu director atakunyima asini ujue.
Hawezi kuni.
Hautaonekana ujue mara nyingi.
Haipo hiyo.
Kweli kabisa. Una msimamo wako.
Ndio.
Unaweza kuambia nini wa madada wengine ambao wako nyumbani wamekaa tu wanaongea ongea tu umbea?
Cha kushauri kama watu comment eti.
Ndio.
Washare.
Waache umbea.
Wache ombea kweli.
Asante sana. Guys, nilikuwa najaribu kuzungumza na hawa wasanii, wapo wengi lakini hawa ndio nimewakuta hapa, niona kuna vitu wanavifanya. Nikaona nipige nao tu story kuhusiana na hii kazi. Na hizi umeweza kuelewa. Lakini pia wasanii wanakutana na changamoto nyingi sana wanapokuwa location, hasa kwa director. Director anakuwaga ana matatizo mengi sana anayokutana nayo, lakini Mungu anakuwaga mkubwa kwa wakati wake, kwa sababu huwezi amini ukiona labda filamu imekamilika, unaona watu wanapendeza, watu wamefanya vitu vizuri, ujue wamepitia mengi. Ya, wanakuwa wamepitia mengi sana. Okay, tukiwa tunamaliza, watu wengi wanakuona kwenye screen, you know? Lakini ni kitu gani watu wengi hawajui kuhusu wewe? Watu wengi wanakuona kwenye screen, lakini ni vitu gani ambavyo havijui kwako wewe kama director?
Ndio. Kitu ambacho hakijui kuwa mimi ni mtu simple sana.
Ndio.
Mimi ni kijana ambaye licha kuwa nafanya sanaa, lakini na biashara yangu nyingine ambayo naifanya.
Yeah. Yes.
Ndio. Kwa hiyo naweza kuambia kuwa waweze kujituma.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Wewe kwako vipi? Sio kama swali umelielewa?
Nimeelewa?
Yes, unaweza ukawaambia nini watu ambao wanakuona kwenye skrini? Kuna namna ambavyo wanaweza wakakutafsiri, sio kama unanielewa.
Ndio.
Nyuma ya skrini wewe ni mtu gani?
Nyuma ya skrini mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu, yes.
Yes, mimi ni mwinjilisti.
Yeah.
Lakini najua kwamba walioniona yani kwanza wameshika kitu kingine tofauti.
Ndio. Naam.
Lakini kikubwa ambacho nitawaambia kwamba wajue katika maisha ya Ukristo au maisha ya utumishi kuna maisha mengine.
Ndio. Kuna maisha mengine.
Sawa. Na kabla niliwaambia kwamba nani sanaa ni biashara kama biashara vingine, ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio. Naam.
Najua kwamba nikiingia kwenye uinjilisti nitakaa kama vile mwinjilisti.
Yes.
Nikitoka nje ya uinjilisti nikiwa kama vile msanii, nakaa kama vile msanii.
Naam, naam.
Wajua kwamba katika Ukristo kuna maisha mengine.
Kuna maisha mengine.
Yes.
Asante sana. Tukienda kwako sasa ili kuweza kufunga funga kipindi. Naona hapa kuna maswali mengi ambayo naona yanaweza kanifanya tukakawia kidogo.
Ndio.
Msanii yupi anayekupa mizuka? Sio kama unanielewa, ambaye amewahi kukupa mizuka, ambaye anakupa mpaka sasa hivi mizuka ya kufanya movie kali kwa hapa Tanzania ni yupi?
Kwa hapa Tanzania, Mutra.
Yes. Mutra, yes, nafahamu, ndio.
Ndio. Na ndio napenda sana.
Unapenda sana anavyofanya? Movie gani ambayo unaifuatilia sana ya kwake?
Ya kwake ambaye naifuatilia sana ni Mwali.
Ndio. Mwali.
Ndio.
Unapenda namna ambavyo unaweza kaelezea kidogo watu waweze kuelewa. Na inawezekana hata yeye anaweza akaona hii, akaona ah, kumbe Nyarugusu bwana kuna watu wananizungumzia, kumbe kuna mashabiki bwana. Yes. Now.
Shughuli napenda anavyo perform.
Ndio.
Ndio. Napenda sana maana ni mtu ambaye ananifanya mimi jihisi kabisa kuwa niwe, yani zidi kufanya kitu bora.
Yeah.
Ndio, kama anarekebisha nini, hata kuandika nini, naangalia jinsi gani anavyocheza yeye.
No. Yes.
Ndio.
Watu wanaamini kwamba mnapokuwa mnaigiza mkiwa chumbani, umelala na mwanamke, watu wanaamini kwamba pale kuna namna ambavyo nyuma ya kamera kuna namna kisi, umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Hiyo unaweza kaielezea watu wakaelewa.
Ile pale ipo hivi, yani sio kwamba tunafanya, maana haiwezekani mle kwenye chumba kuna watu kama 5 6, unaona?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hatuwezi tukafanya chochote.
Yes.
Ndio.
Unaweza ukaniaminisha vipi kama haifanyiki? Kwa sababu haya ni masuala ambayo tunakutana nao mtaani kwamba wale vijana nyuma ya skrini kuna namna ambavyo wanafanyaga. Yawezekana hata kameramani anazima kwanza kamera. Mwisho wa siku kwanza linaanza game, afu mwisho wa siku lina hebu elezea bwana.
Okay, unajua muda wa kazi ni muda wa kazi tu, unaona bana.
Yes.
Sasa tukiwa pale mimi naweza kaa kwenye bukta, ndio, na yeye akaa kwenye nguo zake nzuri tu ambazo zinamstiri.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tunafanya pale ni hisia tu zinacheza tu za macho, lakini hamna chochote ambacho kitafanyika pale.
Hamna chochote. Unapenda kuigiza sini gani kwenye movie yoyote ambayo unayoipenda sana, ambayo iko moyoni mwako sana, unayoipenda sana?
Unaona? Sini ambayo mimi naitaka sana.
Yeah.
Sema maumivu. Maumivu.
Ya maumivu.
Ndio.
Mshikaji wewe vipi? Wewe romantic sana au upo sana kibodyguard sana?
Hamna, yani mimi sini yote ambayo itakayonipa heshima mbele za watu.
Ndio, yani ndo tunamaanisha sasa utuambie wewe sini ambayo unaikubali zaidi. Yaani director akisema bwana fanya hivi, fanya hii hapa, unasema bwana isee, Mungu asifiwe sana, shukuru sana kwa hii nafasi.
Mimi yani kama alivyosema awali, sini yote inayonipa heshima mbele za watu mimi naifanya.
Ndio. Unaifanya. Kwa hiyo ukiambiwa bwana lala na mwanamke shuti mabusu kama yote mnakulana mate, huwezi.
Hiyo hapo hajanipa heshima kwa sababu kama ndio yes.
Lakini muigizaji achagui sini.
Yani kama mimi kwangu nipe uchungaji nafanya.
Wachungaji.
Ufanya kazi hata wa ndani nafanya. Sawa. Lakini ikinibidi kwamba nichukue sini za mapenzi, sawa, nitaangalia mapenzi kwanza yapoje.
Ndio.
Mfano, inaweza kuwa mtu kaja kumtongoza mchungaji, mchungaji karegea kaingia cha kike, inabidi ale mzigo.
Ndio. Akaingia chini. Oh, hizo sawa. Lakini masuala ya kusema bwana mtafute yule pale mfanye hivi, hapana.
Yani nitajiangalia kwanza inaanzaje kwanza hadi tufikie mahali hapo.
Maana tunamwona huyu hapa ni mtoto mkali, mtoto mzuri, yuko vizuri kabisa. Baba na director bana, zama ndani bwana, zama ndani mfanye 1 2 3, sisi tuko hapa tunaangalia kuna kugusiana sio na nini. Hizo hisia hapana. Huwezi kufanya ndugu yako.
Ujue
Ya, ni maswali ambayo hayana majibu, lakini tunaamini kwamba director huwa akikwambia bana fanya 1 2 3, watu lazima ufanye. Jamani, nashukuru sana kwa kupoteza muda wenu kunipa muda huu kuweza kuambia mashabiki ni kitu gani ambacho kinaendelea. Niseme shukrani sana na hongereni kwa kazi mnayoifanya. Lakini pia hii kazi iweze kuwafikia watu wengi waweze kujifunza. Najua ina mafunzo mengi zaidi.
Ndio.
Basi asante sana jamani. Naitwa Kamanda Grayson. Nyuma kamera yupo Fuvu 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 ama Fuvu. Ndio Kisha inakuwa ni unyama zaidi hii hapa. Jamani, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Jamani, nawashukuru sana. Say bye bye and ciao ciao.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.